Macho yangu yanajawa na nuru sana niionapo bahari. Ni kivutio kikubwa sana. Nafarijika moyoni mwangu, najawa na amani moyoni na pia machoni. Napata utulivu mkubwa sana pale niionapo bahari inashamiri na mazingira yake ni mazuri sana. Huwa ninafarijika sana. Ingawa moyoni mwangu nina majonzi sana nikiona rasilimali bahari zinatumika vibaya, matumizi mabaya, udhalilishaji wa rasilimali bahari, uvunjifu wa matumbawe, uvuvi haramu. Wanatumia utupa, michinji, mabomu na kokoro. Bahari ni urithi wetu, urithi ambao unatupa kipato na kujenga mahusiano mazuri ya kimataifa, na hii ni kupitia usafirishaji. Lakini naumia sana, naumia mno nikiona bahari inatumiwa vibaya, urithi unapotea. Hivi ni nani atakuwa mkombozi wa taifa la kesho kukomesha uvuvi haramu?
Mtume simama. Kuna nini? Hmm? Hebu niambie kuna nini?
Ndoto.
Kweli jamani, ndoto ndio nakufanya unanipigia makelele usiku huu. Na wewe unatokea asubuhi mwenzako, mimi sijapumzika kwa kazi za humu ndani. Eh? Ah, utakuja kuniua mwenzangu. Saa 9 hii mimi ndo namaliza kuchoma haya maandazi. We mwenyewe unaona kabisa eh? Ah, tatizo lako wewe wapenda kulala bila kusoma dua. Ah, cha kufanya sasa, sikiliza.
Ndio mke wangu.
Omba dua tulale. Pakikucha Mungu akijali utanihadisia hiyo ndoto yako, maana sasa mimi nimechoka.
Haya.
Mume wangu.
Ah, mke wangu huyo.
Naona ndo najiandaa hivyo nataka kutoka.
Najiandaa hapa kwa sababu leo nina kikao pale ofisini, nataka niwahi mara moja hapo.
Nimekuwekea chai ndani lakini umeshakunywa?
Da, alhamdulillah mke wangu, nishakunywa chai, nashukuru mke wangu.
Haya, kama ushakunywa kazi njema.
Haya.
Mume wangu.
Ndio mke wangu.
Hebu samahani, njoo mara moja.
Sawa.
Nilikuwa nakuulizaje?
Ndio.
Huko unapokwenda ushamtanguliza Mwenyezi Mungu kweli?
Oh, subhanallah. Nimesahau mke wangu.
Haya basi mtangulize Mwenyezi Mungu alafu uende kazini.
Da, asante sana. Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minashaitani rajim. Haya mke wangu.
Haya, kazi njema basi.
Haya, baadaye.
Ukirudi sasa kuletea ile zawadi.
Nitakuletea kijora.
Haya.
Haya.
Vyombo.
9, daki, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2.
Ninaitikia wito ndugu mwenyekiti.
Kwa nini unachukua ushuru na kati wale samaki ni wabomu?
Wabomu?
Ndio, wale samaki ni wabomu.
Mwenyekiti, mbona sifahamu?
Ah, ufahamu?
Ndiyo.
Hebu kanitie katibu. Endelea na majukumu mengine. Katibu.
Naam mwenyekiti.
Tumeomba bajeti kubwa sana serikalini kwa ajili ya kujenga ofisi ya kisasa pamoja na soko.
Ndio mwenyekiti.
Kwa hali hii tunayoenda nayo bandarini kwetu tutafika kweli?
Hali gani mwenyekiti?
Katibu, ina maana uelewi?
Hapana.
Samaki wa uvuvi haramu wanaanza kuletwa bandarini kwetu.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Mwenyekiti, kwa hili mimi kutokana na utendaji wangu wa kazi bado sijaligundua mwenyekiti, lakini ningeomba mwenyekiti tushirikiane ili kuweza kupambana, lakini mwenyekiti, lipo kweli hili jambo mwenyekiti?
Mimi nimeingia bandarini nikakagua wale samaki, asilimia kubwa wote ni wavuvi haramu. Lakini hili nina mashaka nalo. Sisi viongozi, huenda kuna mmoja anatuchezea mchezo mchafu.
Mwenyekiti, naomba ushirikiano labda kuweza kulipatua swala hili mwenyekiti.
Ndio. Katibu, Mwenyezi Mungu asema fiche dhalimu, atakuja bainika yoyote hapa, alafu watu watakuja onana vibaya.
Hakuna shida mwenyekiti, tuko pamoja.
Sawa, mimi ninachokuomba unatakiwa umakini sana.
Habari zenu waheshimiwa.
Salama.
Salama vipi?
Vipi hali?
Safi safi. Samahani mheshimiwa katibu kidogo.
Oh, mwenyekiti huyo.
Oh, kiongozi wangu niambie.
Safi, vipi hali?
Salama kwema?
Kwema. Da, mguu huu ulikuwa ni wako mwenyekiti. Vipi mwenyekiti, siku mbili hizi sikuoni kazini, tatizo nini?
Majukumu mwenyekiti.
Ndio.
Yaani nina majukumu mpaka yamepitiliza. Wale watoto wangu si unafahamu? Kuna yule mdogo yule alikuwa anaumwa mpaka akafikia kulazwa hospitali, ila jana akaruhusiwa.
Nafahamu vizuri tu.
Leo hii nashukuru anaendelea vizuri. Vipi mwenyekiti, umesema mguu huo ni wa kwangu mimi. Je, vipi kwema?
Da, mwenyekiti ni kwema kama sio kwema. Kwa sababu nimepita bandarini kwetu pale mwenyekiti, nimekuta kuna dalili za uvuvi haramu zimeshajitokeza. Hivyo nikaona kwa mimi mwenyekiti wa BMU siwezi kulitatua mpaka nimtafute mwenyekiti wa kijiji. Hivyo ndio nimekuja kwako tujue tunafanyaje.
Mwenyekiti, Hili swala kama wewe ushalichunguza na ushalipata, haina haja ya kulikalia kimya wala kulifumbia macho. Inavyotakikana uitishe kikao, uite viongozi wote, tulijadili hili swala haraka sana kabla haya maswala hayajafika halmashauri.
Sawa, mimi swala hili nitalifanya kesho tu. Watu wote itabidi tukutane ofisini.
Basi sawa mwenyekiti.
Haya mwenyekiti, asante sana.
Kwaheri.
Haya.
Asalamu alaykum viongozi.
Wa alaykum salaam.
Mimi sina mengi ya kuzungumza, ila niseme kikao nimekifungua, nimpe nafasi mwenyekiti hapa ndiye atakayeongea yote.
Habari za saizi?
Nzuri.
Sawa, sitokuwa mchoyo wa fadhila kwa kiongozi hiki, kwa kikao hiki nilichokuaitisha na viongozi wangu hapa, lazima niweze kuwapata dondoo ili tujue katika sekta zao zikoje. Vipi mwenyekiti wa Mkoko, katika sekta yako kuna tatizo?
Asante sana ndugu mwenyekiti. Nashukuru Mungu kwenye swala la mikoko tunaenda vizuri. Tumezuia ukataji wa mikoko ovyo na pia tumeboresha upandaji wa mikoko kwa vitalu. Asanteni sana.
Pia kuna kiongozi hapa wa ufukwe. Mwenyekiti wa ufukwe, niambie katika sekta yako kuna changamoto gani?
Kuhusu upande wangu wa ufukwe hakuna tatizo. Tumefanikiwa kuchimba mashimo ili kufukia takataka kubwa na ndogo. Ila tuna changamoto mwenyekiti. Changamoto hutegemeana na fukweni. Ni vitongoji vyetu havina vyoo, wananchi wengi hujisaidia fukweni. Hivyo tungeomba ulichukue hili ulipeleke wilayani ili tupate msaada wa vyoo kwenye bandari yetu. Asanteni.
Pia kuna mwenyekiti wa doria hapo. Vipi katika sekta yako kuna changamoto yoyote?
Kiupande wangu mimi kuhusu swala la doria lipo salama. Asante.
Asanteni sana viongozi kwa kupata dondoo zenu. Dhumuni la kikao hiki nimewaita viongozi kwa changamoto ambayo imejitokeza hapo bandarini kwetu. Jana nilipita nikafanya uchunguzi wa kina niliyopewa katika sekta zetu. Nimefika nikakuta samaki, nikawachunguza, nikagundua wazi kwamba samaki hawa ni wa uvuvi haramu. Hivyo basi nikashindwa kulitatua peke yangu, nikaona niitishe kikao ili tujadili. Mpaka sasa hivi uvuvi haramu umeshajitokeza, tunafanyaje?
Ndugu mwenyekiti, nahisi hili jambo kwa sababu ni la kuhisihisi, ningeomba tuachane nalo.
Hapana. Hili swala wakati lishagundulikana kwamba hili ni swala ambalo haliwezekani kufanyika katika kijiji chetu, ni vizuri sana kulifuatilia ili kuliweza kuliangamiza.
Mwenyekiti, tusizozane. Kutegemeana na changamoto hii iliyojitokeza, naona kwamba nimteue mtu wa takwimu kuanzia leo. Bwana Salu, na kuteua itakuwa ni mtu wa kuniletea takwimu na taarifa za wavuvi wote wanaoenda baharini na wanaorudi. Umeeleweka viongozi wangu?
Sasa kiongozi, kamata hichi bwana. Bwana, mambo yamekuwa mazuri leo kidogo. Sasa kiongozi, sisi hapa tulipo, mimi nataka nielekee mjini kwenda kuchukua nini? Baruti, bomu. Lakini sasa naona nikichukua baruti niwe na utupa kidogo, nikigonga bomu haiko tupa, nikigonga bomu haiko tupa. Kwa hiyo kiongozi, na imani mambo yatakuwa mazuri.
Sawa, lakini mambo yameharibika.
Kivipi tena?
Ofisini kwetu kumeundwa kamati ya uchunguzaji mambo ya uvuvi haramu.
Ndio.
Wanaovua kokoro, wanaopiga bomu, kila uvuvi ambao unajua wewe ni wa haramu, sasa hivi hiyo kamati imeshawekwa. Naomba muwe makini sana na hilo.
Sawa, nakusikia, lakini kiongozi, uwepo wako wewe tunategemea sana.
Kweli.
Ukiwa wewe ofisini hakuna kinachoharibika bwana. Bwana, wewe ndio chawa wetu bwana.
Tuko pamoja. Mimi ndo katibu.
Bwana, wewe ndio chawa wetu.
Mimi ndo katibu kweli.
Au sio bwana? Mimi naamini kama wewe ukiwepo hakuna kinachoharibika. Kula baba, kula baba.
Tuko basi, tuko pamoja.
Bwana, ukiwepo bwana hakuharibiki kitu.
Haya, tuko pamoja. Haya, shukrani, tuko pamoja.
Kula bwana.
Haya.
Mdigo.
Naam.
Jana hukuwepo kwenye mkutano.
Bila shaka.
Tulikaa tukajadili Bwana Salu kuhusu masuala ya data.
Sasa.
Lakini hata hivyo tumepata dharura. Bwana Salu imebidi tumsafirishe usiku Kuelekea Zanzibar kwa ajili ya masuala haya ya takwimu. Hivyo nikaona nikuchague wewe kwa ajili ya takwimu za pale bandarini. Umekiona hiki kibegi hiki?
Ndiyo mkuu.
Humu ndani kuna kamera, kuna simu, kuna vidaftari. Hii simu ni kwa ajili ya kuwapiga picha wavuvi wote na kuwachukua takwimu wanaoenda na wanaorudi. Umenielewa vizuri? Hivyo basi nakukabidhi kibegi hiki kuanzia leo, ikifika asubuhi, mchana, jioni, nategemea uniletee taarifa zote za wavuvi. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa mkuu.
Na pia usisahau kibegi kile kifika jioni kuniletea ofisini kwa ajili ya kukitunza.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Ili swala nitalifanyia kazi.
Sawa sawa.
Niamini mimi mkuu.
Basi hamna shaka.
Usiwe na shaka.
Sawa, kazi njema.
Asante.
Tulia. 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 Unaturekodi eh? Umetuma turekodi. Sasa sikiliza, sisi tuna roho mbaya.
Samahani.
Lete simu, lete simu. Chukua kitabu. Chukua kitabu. Sasa sikiliza, sisi tuna roho mbaya.
Naomba nisamehe.
Tutakufanyia kitu ambacho hautuamini. Sikiliza kijana, maliza kazi, maliza kazi.
Samehe.
Mama Kibonge. Ah, wapi weye? Usikae huko, usikae huko, hakujiki huko. Ah, kuna bakora kama tuchuoni. Kuna hawa jitao siji mazingira siji mazingara, watupiga utafikiri tuchuoni. Njoo huku kwangu, mali kwangu. Haya, chukua bodaboda, mwambie akulete Zingibari hapo. Ukifikapo shule tu mwambie Zingibari kwa Kikoti Mpemba, ni hapo hapo. Ah, Mama Kibonge atafanya masiara, niondoke na hii mali yangu nipeleke wapi? Nilie mwenyewe. Sasa nitafanya kazi. Ah, mwataka tushinda akili nyie? Mkae bandarini, mkae wapi? Ah, mwataka tushinda akili sisi tuna akili kuliko nyie. Mkikaa huku sisi toka huku. Mkikaa huku toka, ali mradi chungu kipwage. Ah.
Subiri kwanza hapo hapo. Nampiga kidogo nashukuru. Odi odi odi.
Karibu.
Odi tena.
Karibu Mama Kibonge, karibu karibu.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam mama, karibu. Haya, karibu. Sasa Mama Kibonge, kule usikae, hakukaliki kule.
Ah.
Ah, kuna bakora kidovyani kama tuchuoni. Kuna hawa jitao mazingira, siji mazingara na yangu mashaka tu. Kidovyani hakwendeki siku hizi, mali twaleta huku. Wajifanya na akili lakini tuasidisie. Angalia mali. Ona. Nikaza. Ona mali hiyo. Kama yatoka Thailand. Ona kazi hiyo. Mimi kama kawaida yangu mali safi.
Ana mataka matupu baba haya.
Mama watakaleta vurugu ma.
Huku nako naona mawe mengi.
Ah, haya si mawe. Ukisikia haya matumbawe haya. Katika vile tukifanya mambo yetu kule. Sasa hutufata yale yakaingia kwenye yale mambo yetu. Na hizi uzionazo hizi sijui wasemazo sijui mataka si mataka, hizi nyasi bahari. Ukisikia nyasi bahari ni hizi.
Alafu pia kangwa.
Ha? Hayo matumbawe. Wewe kusikia mtu la mawe. Ma hao chukua hao samaki, mawe utayaacha. Hebu tuache ndahalo ma, mpalaki zangu mbili.
200,000 mpesa. Lakini naomba unipunguzie.
Mama vurugu. Mimi najua tu wakati watakazunguka huko sijui mawe sijui nini kumbe atakapunguziwa. Hampa laki na nusu. Pata wewe nkose.
Nitakupa 130,000.
Mama. Ah, haya, lete hiyo pesa.
Inabidi uliangalie jua nalo.
Jua nataka liona wapi na mbinguni huko.
Hizi 30.
Haya. Sasa hapa kushafanya la maana Mama Kibonge. Hii ndo kazi. Nani? Sharifu. Hebu njoo. Njoo njoo haraka. Tushafanya kazi, jua lishakuchwa.
Shikamoo.
Haya, chukua huu mzigo huu. Mpelekee hapo nje ukampakilie kwenye boda boda huyu mama. Haraka tufanye kazi.
Ah, sawa sawa.
Mama, kuwa makini huko usije ukagwiwa. Ukikamatwa mie simu usije nitaja.
Usiwe na wasiwasi.
Hey! Hey, hey. Hey. Sasa nishafanya kazi.
Sawa kibonge. Alafu kesho mapema basi.
Inshallah.